Usiweke show siku moja na Diamond, utaumbuka tu, yaani lazima ukumbuke. Shuku shuku shu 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 shuku kibane bane mwisho kiliwe na ngengele.
Huyu ni Harmonize ambaye unamuona hapo mtazamaji akirukaruka kama ndama, lakini show yake imebuma kwa mara ya kwanza na amepata aibu ya mwaka. Watu wengi walikuwa na matumaini ya kuona show ya Harmonize akiperform vizuri, lakini matokeo yake ndo kama hivyo.
Watu wamuelewi, watu wamuelewi kwa sababu hakuna mwendelezo wa ngoma nzuri. Watu wamuelewi. Diamond anatoa ngoma nzuri kila siku, Rayvanny anatoa ngoma nzuri kila siku, Jux ile Enjoy ngoma imeenda.
Sauti Sol wamefanya show ya kihistoria na wameacha alama kwenye ardhi ya Tanzania. Moja kwa moja hii ni Bumu TZ, lakini pia mtazamaji, kama bado huja subscribe hapo kwenye maandishi yaliyoandikwa neno subscribe hapo, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification. Usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni show ya mwanamuziki Harmonize akishirikiana na kundi la wasanii kutoka pale nchini Kenya, Sauti Sol. Wasanii hawa kutoka pale nchini Kenya wamefanya show kubwa na ya kibabe, na hii wamedhihirisha kwamba ni jinsi gani wanakubalika nchini Tanzania kuliko mwanamuziki Harmonize. Sauti Sol wamevunja rekodi kwa mara ya kwanza mbele ya mwanamuziki Harmonize. Harmonize amefanya show, lakini show yake imekuwa haina mvuto kutokana na maandalizi mabovu ya vyombo pamoja na mapromota ambao walikuwa wameandaa show hii, Harmonize kufanya show mbovu. Harmonize amekuwa akifanya show mikoani na ndiko Harmonize anaonekana kukubalika sana kuliko jijini Dar es Salaam. Na kitu kingine ambacho kimepelekea show ya mwanamuziki Harmonize kubuma ni kuchelewa kupanda jukwani tofauti na ratiba ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa upande wa Harmonize kwamba atapanda jukwani majira ya saa 7:30, lakini haikuwa hivyo. Harmonize amekuja kupanda jukwani majira ya saa 9 kamili usiku, na hii pia ikaweza kupelekea mashabiki kuanza kutoka kwenye ukumbi baada ya Harmonize kupanda jukwani. Licha ya kwamba yeye amekuwa akijiita msanii namba moja, lakini leo ameshindwa kuwapa burudani mashabiki zake ambao walikuwa wamefika hapo na wamemsubiri kwa muda mrefu sana ili kuangalia performance yake pamoja na maandalizi ambayo aliandaa. Nitakuwa na moja kati ya wachambuzi wangu ambao tulikuwa wote usiku kwenye show ya Sauti Sol pamoja na mwanamuziki Harmonize. Tumeona vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza baada ya Harmonize kuperform live na pia kumpandisha Ibra jukwani pamoja na Abigail Chams ili waweze kumsindikiza kwenye mziki wake huu. Kwa hiyo mchambuzi wangu hapa naye ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na show ya Harmonize na kwa nini imebuma. Ni kwa sababu Harmonize anashindana na Diamond Platnumz. Huu ni ukumbi ambao tumeona mastaa wengi sana wakija kufanya show zao hapo. Labda unaonaje show ya mwanamuziki Harmonize ambayo inafanyika hapa ndani? Mapokezi yake unayaonaje? Kuna watu walikuwa wanasema Harmonize hawezi akajaza.
Unajua, unapomzungumzia Harmonize ndio ni msanii, sio msanii mkubwa.
Yeah.
Unajua leo kama ulikuwa hujui, leo inafanyika Wasafi Festival Arusha, a town, a city. Umeona, na nikwambie tu hata wale ambao walikuwa wanampromote lakini wameshafeli kwa sababu show kubwa ambayo inafanyika leo inafanyika kule A Town Wasafi Festival. Yeye kafanya show yake kwenye kikumbi kidogo hichi hapa, hata watu watatu hawezi kujaa. Show hiyo ambayo itakuwa ni private, hakuna star hata mmoja ambaye atakuja, atakuwa ni yeye na Hamisa Mobetto na Sauti Sol. Watu wengine ambao watakuja hapa ni kama 15 tu, ule ukumbi ni mdogo. Na nikwambie tu yeye alichofeli ndio hicho, kushindana na Diamond. Kitu kwa usishindane na Diamond, usishindane naye kabisa. Kitu ambacho yeye anafeli ni kushindana na Diamond. Diamond akiweka show yake naye anaweka show. Umeona, alichofeli ndio hicho, kwamba usiweke show siku moja na Diamond. Utaumbuka tu, yaani lazima ukumbuke. Ukiweka show Diamond na Harmonize, umeona wenzake anafanya Wasafi Festival, yeye anafanya nini? Anafanya kwenye ukumbi huo.
Hapo lazima umbuke. Lazima umbuke. Watu wengi majumbani hawaangalii, wanaangalia Wasafi Festival Arusha. Mastaa wote ambao unajua Tanzania wote wote wapo Arusha wanafanya show. Yeye kaja hapa Superdome na kaja na kushindana, si yani hawezi kushindana kwa sababu kasha fail mpaka leo, kasha fail. Ngoma katoa zimebuma, ngoma ambayo imeingia imeenda ni nani ile Single Again, lakini hakuna ngoma nyingine ambayo imeenda, ni makiki tu. Wewe angalia ni msanii gani Tanzania hapa ukiachana na Diamond ambaye anawania tuzo za the EMA Entertainment Music Awards hapa Tanzania au Afrika Mashariki hakuna, ni Diamond peke yake. Hakuna msanii ambaye anawania tuzo za EMA. Mwaka jana alienda Rayvanny ambaye zilifanyika kule nani Hungary. Mwaka huu Diamond ambazo zitafanyika Paris ndo ataenda. Niambie ni msanii gani ambaye ameenda kule ukiachana na Diamond? Wasafi Festival kule Arusha ishaenda, imeenda hiyo, imeenda hiyo, imeenda hiyo, ishaenda. Nikwambie tu yani hapa ambao watu wapo Superdome Masaki hapa hakuna show. Mpaka leo hakuna show, hakuna show mpaka sasa hivi hakuna show. Watu wengi wanaangalia Wasafi Festival Arusha. Harmonize hawezi kushindana na Diamond. Angalia shuku shuku shu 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 shuku shuku kibane bane mwisho kiliwe na ngenge. Ni ngoma ambayo imeenda duniani, ni ngoma ambayo mpaka wasanii wakubwa kama Snoop Dogg kaimba, Jesse Lingard kaimba kwenye page za Ufaransa kule Paris, wameshare fanya kitu kama hakuna. Ngoma yake ilishia si wapi tu pale. Wameona ilishia Nigeria pale ikarudi, na ile alifanya remix na Luge Laga ile dogo. Hii unaona kama kamdhalilisha tu, ngoma haijaenda. Ni kama kweli imeenda tujibu hapa kama kweli imeenda. Tujibu.
Nimeona watu wengi wamelalamika kwamba Harmonize kinachomponza ni kushindana na bosi wake wa zamani, na haya ndio matokeo yake kupelekea show zake kubuma. Ukiangalia hapa Superdome Masaki ninaona watu ni wachache sana, vile tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wakitarajia kwamba huenda show hii ikavunja rekodi ya show zote za mwanamuziki Harmonize ambazo huwa anazifanya hapa jijini Dar es Salaam. Tumeona Harmonize amekuwa na mapokezi mazuri mikoani, lakini kwa Dar es Salaam Harmonize amekuwa hana mvuto. Labda hii linachangia nini? Ni kiki zimekuwa nyingi sana kuliko kazi au inakuwa kwaje, mkali wangu?
Watu wamuelewi, watu wamuelewi kwa sababu hakuna mwendelezo wa ngoma nzuri. Watu wamuelewi. Ukitoa ngoma nzuri kila siku watu watakusifia. Umeona kama Diamond anatoa ngoma nzuri kila siku, Rayvanny anatoa ngoma nzuri kila siku, Jux ile Enjoy ngoma imeenda, lakini yeye hana mwendelezo wa ngoma. Wewe angalia, baada kutoa single again anatoa ngoma ngapi? Si zaidi ya 5, lakini zilienda. Hazikuenda. Umeona, hazikuenda ngoma zozote, na hawezi kujaza sio kama huna ngoma nzuri. Ni wanataka kunywa Wasafi Facebook sasa Diamond akasema kwamba kama huna nyimbo ambayo inatamba kwa sasa hivi hawezi kupiga show yangu. Umeona hata yeye mwenyewe si aliomba Harmonize aende kupiga show Wasafi Festival. Akakataliwa, ndio akaja leo na huko Superdome alikataliwa.
Nashukuru sana kwa maoni yako, lakini pia mtazamaji, nao una nafasi ya kuachia comment yako hapo chini kuhusiana na kubuma kwa show ya mwanamuziki Harmonize. Sauti Sol wamefanya show ya kihistoria na wameacha alama kwenye ardhi ya Tanzania.